Wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Leo tukiwa nchini Uganda na tupo na shekhe mkubwa hapa katika ziara yetu ya dawa, na alhamdulillah tutafahamu mengi ambayo kwamba tusiyoyajua kama TV yetu inavyosema Zamyl TV Nuru ya Imani. Kwa hakika nuru hii leo ipo Uganda na tutafahamu mengi zaidi na huyu shekhe wetu hapa. Wallahi tumepata bahati kubwa, kwa sababu ni vigumu sana kumpata huyu shekhe, na leo mpenzi mtazamaji utafaidika na utapata ilmu na insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kufaidika na yeye, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ampe afya na amzidishie ilmu, kwa sababu watu kama hawa ni fahari yetu sisi hapa ambao kwamba wanaharakati za dawa pia kupata ilmu kupitia kwao. Inshallah leo mada yetu itakuwa ni fupi sana. Leo tutafahamu miezi ya Kiislamu ambazo kwamba Waislamu wanafaa kusherehekea. Tunaona Waislamu wengi wanasherehekea baadhi ya sherehe ambazo kwamba haiwahusu, mfano vile Happy New Year, na kuna baadhi ya Waislamu wanasherehekea Krismasi kama zile episodes za nyuma nilizokuwa naelezea. Leo tutafahamu tuko miezi gani leo ndani ya mwezi wa Kiislamu, huu ni mwezi gani? Wengine ukiwauliza leo ni mwezi gani, watakwambia ni Januari tarehe fulani, lakini leo tutafahamu huu mwezi tuliokuwa ndani ni mwezi gani, na pia faida ya huu mwezi, kuna faida gani ndani ya huu mwezi. Na pia kabla ya hapo yote tutamfahamu shekhe jina lake, na pia atatufahamisha tuko sehemu gani hapa Uganda, na inshallah pia ataweza kutufahamisha katika huu mwezi tuliokuwa fadhila zake na neema zake katika huu mwezi, na pia katika huu mwezi Waislamu watakiwa kufanya nini na huu mwezi unaitwaje, na pia katika hii sherehe za Happy New Year na Krismasi, je, Waislamu wanaruhusiwa kusherekea? Na kama wanaruhusiwa kusherekea atatupa dalili, na pia kama hawaruhusiwi kusherekea pia atatupa dalili. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika kipindi kupendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Mima. Sheikh, natushukuru alhamdulillah kuweza kupata bahati kubwa kuonana na wewe, na leo tuko na TV yetu hapa kipindi chetu kuweza Waislamu kufahamu ni miezi gani wanafaa kusherehekea katika Uislamu, na pia katika huu mwezi tuliokuwa ni mwezi gani katika Uislamu, na pia tutakiwa kufanya nini katika huu mwezi kama Waislamu.
أقول من بعد افتتاح قولي بحمد ذي الطول شديد حول ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل وبعد. Ni fursa kubwa sana kutembelewa na TV ya naitwaje, Zamyl TV.
Zamyl TV.
Ni furaha kubwa kutembelewa na TV ya Zamyl TV. Kwa hakika sisi hapa tuko ndani ya mji wa Busia, Boda Kenya na Uganda, na uongozi wa hapa alhamdulillah, mimi nafanya kama district qadhi wa Hayatul Ulya lilqawanin atabia lichibuli kutoka Kampala.
Tayeb. Mashaallah.
Tuko ndani ya mwezi mtukufu ambao unaitwa Shahru Rajab,
Tayeb.
mmoja kati ya miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu ameifadhilisha kuliko miezi mingine yote, kwa sababu Allah anasema ndani ya Qur'an, inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahr minha arba'atun hurum. Miezi ambayo inajulikana katika Uislamu, ndani ya Uislamu ni miezi 12, na kati ya hii miezi 12 miezi minne imefadhilishwa kuliko miezi mingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote hajaviweka sawa kulingana na daraja. Katika ilmu Mwenyezi Mungu amefadhilisha katika ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha wasomi
Tayeb. Tayeb.
na pia akaweka daraja tofauti, na hata katika waumini pia, na vile vile mitume, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, kuna ulul azmu watano ambao wanajulikana, na hata katika miezi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia miezi 12 ndani ya Uislamu, lakini tena miezi minne ameifadhilisha zaidi kuliko miezi mingine yote, na moja ni huu mwezi ambao tuko ndani yake leo hii. Mwezi huu kuna mambo mengi ya kheri ndani kufanyika ndani ya mwezi huu, ibada ambazo zinafanywa ndani ya mwezi huu, Allah anasema ya kuwa Tusidhulumiane ndani ya hii miezi.
Tayeb.
Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii.
Anfusakum.
Kwa maana hiyo inatakiwa watu wafanye wingi sana wa ibada, mfano ibada ya umra.
Tayeb.
Katika mwezi huu unaona watu wengi wanakwenda umra, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha. Ibada za kufunga ayyamil bidh, zote hizi utakuta katika ibada zote ambazo zinafanyika ndani ya mwezi huu inakuwa ni tofauti kuliko miezi mingine yote. Kwa hiyo Waislamu inatakiwa wafanye wingi zaidi wa kufanya ibada katika miezi hii, kwa sababu malipo yake ni tofauti kuliko miezi mingine yote.
Na pia samani shekhe, katika huu mwezi tungependa kufahamu katika miezi za wetu za ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kuna miezi wanaita Januari, Februari, March.
Naam.
Sisi kwetu huku kuna Muharram, Safar. Pia mpenzi mtazamaji pia wa Zamyl TV angependa kufahamu hizi miezi Muharram, Safar na ndani huu mwezi wa Rajab pengine ni mwezi wa ngapi kwa sasa hivi tuko ndani, ni mwezi wa ngapi? Na pia huu mwezi neno la Rajab lina maana gani?
Jambo muhimu ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu kufahamu ya kuwa huu mwezi ni moja katika miezi ambayo imefadhilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kufahamu idadi ya miezi ya Kiislamu. Kwa kweli Waislamu wengi hawajui ya kuwa mwezi wa kwanza wa Kiislamu tunaanza na Muharram, lakini Waislamu wameshika hesabu ya Kizungu kuanzia Januari.
Na ukiangalia sasa hii Waislamu kushika kalenda za kizungu wakaacha kalenda ya Kiislamu, hasa inachangiwa na kitu gani?
Watu wako motivated, wameathirika na tabia za kimagharibi. Yani watu kama ni watoto wanapelekwa katika shule za secular education ambapo hakuna masomo ya kidini. Ndio maana unaona mtoto leo wa Kiislamu anaweka birthday, na ilhali birthday katika Uislamu hakuna. Sisi tumepatiwa Idi tatu katika Uislamu, Eid al-Fitri na Eid al-Adha na Eid al-Jum'a.
Tayeb.
Hizi ndio Idi kubwa ndani ya Uislamu ambayo Waislamu inafaa washerekee.
Pengine kuna mtazamaji pengine sio Muislamu, inaweza kuwa ni upande wa pili, ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wangependa kufahamu neno Idi lina maana gani?
Neno Idi maana yake ni furaha. Hata Krismasi katika lugha ya Kiarabu wao pia wanasema ni Idi, ayad al-kuffar, yani ni Idi, furaha za ndugu zetu ambao sio Waislamu.
Kwa hiyo Krismasi pia inaweza ikaitwa Idi pia.
Pia inaitwa Idi katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni furaha ya watu, neno la Kiarabu.
Kwa hiyo Idi ni neno la Kiarabu. Mashaallah.
Unaona bwana. Lakini sasa sisi unaongezea neno la pili ambao ndio mudhafu ilayhi, Eidu al-Fitri.
Sasa nini maana ya fitri?
Fitri maana yake ni kufuturu. Maana yake ni furaha ya mtu kufuturu baada ya kuwa amefunga siku 39 au ama 29 kufunga Ramadhani.
Aha. Kufunga Ramadhani ile mwezi.
Sasa unafurahi kufuturu, lakini namna ya kufurahi imeelezwa ndani ya hadithi za Mtume Muhammad.
Aha.
Watu wanafurahi kwa tahlil, wanafurahi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kutembeleana, kutoa sadaka, kufanya mambo ya kheri ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Na umesema kuna idi nyingine, idi ziko tatu kama sijakosea.
Naam.
Umesema kuna Idul Fitri, Idul Adha na Idul Jumaa.
Naam.
Sasa hizi idi zingine hebu tuweke wazi.
Eid al-Adha ni Eid ya kuchinja. Yani tunachukua mfano aliyofanya Nabii Allah Ibrahim wakati alioteshwa na Mwenyezi Mungu ndoto ya kumchinja mwanawe. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa alimuotesha Ibrahim, Ibrahim ikabidi ya kuwa ahakikishe ile ndoto ya kuwa ni inatoka kwa Allah. Sasa alipoamrishwa kumchinja mtoto, alipoweka upanga kwenye shingo, ndio Mwenyezi Mungu akamletea kondoo Jibril alayhi salatu wasalam kutoka peponi.
Tayeb. Tayeb.
Ikawa badala ya kuchinja mtoto ikawa anachinjwa yule kondoo. Sasa ikawa ndio mwenendo wa babu yetu Ibrahim ya kuwa ikifika tarehe hiyo ambayo watu wanachinja, Uislamu pia tunachinja na huko tunafurahi kuwa Ismail alikombolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kombolewa. Na hii idi ya mwisho umesema Idul Jumaa.
Alafu Idi ya Ijumaa hiyo ni kila wiki Ijumaa, kila Ijumaa hii inakuwa ni Idi especially kwa mayatima, kwa mafukara, kuwalisha watu ambao hawajiwezi. Inakuwa ni bora zaidi watu kusaidia watu, kufanya ziara makaburini, Sababu wazazi wetu wanahitaji dua zetu.
Tayib. Na katika mwezi mtukufu wa Kiislamu kama wenzetu wana Disemba, katika mwezi mtukufu wa Kiislamu nafikiri mwisho ni Dhulhijja kama sijakosea, mwezi wa mwisho kabisa katika Uislamu.
Unaona bwana? Naam, naam.
Sasa kuna sherehe pengine inapopenduka mwaka wa Kiislamu, kuna sherehe pengine Waislamu watakiwa kusherehekea kama wenzetu wanavyosherehekea Disemba ile Happy New Year. Je, katika Uislamu pia kuna Happy New Year ya mwaka mwingine?
Nafikiri tushazungumza kuwa tuna idi tatu. Kwa maana hiyo hakuna idi nyingine tena. Idi al-Fitri na Idi al-Adha na Idi al-Jumaa kila wiki.
Adha, Ijumaa
Idi zinatosha kwa sababu nyingi.
ziko nyingi.
Unaona bwana? Sasa sisi hatuna idi nyingine, na hata hizi kusherehekea mwaka wa upande wa nini wa wazungu, hii miaka sio yetu. Miezi 12 kuanzia Januari, Februari, Machi mpaka Desemba, hawa ni miungu wa Kiyahudi.
Maji.
Januari ni Mungu, Februari ni Mungu, mpaka Desemba ni Mungu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hivi vitu vimepangwa na Mayahudi ili kukuza dini ya kipagani, maanake dini ya watu wasiokuwa na Mungu. Unaona bwana? Sasa kila ukisherekea haya mambo una sapoti wale mashetani ambao wanaabudiwa. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
Fahuwa minhu.
Ukijifananisha na watu unakuwa katika hawa watu. So the best legacy that we have to follow as Muslim, it is to follow the footstep of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala.
Inafaa tufuate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufaulu.
Mashallah, tunashukuru sana Sheikh wangu kwa faida na ilmu na haya yote.
Naam.
Nafikiri mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, umesikia mengi sana, na pia tumeweza kudadavua baadhi ya vitu ambavyo kwamba ilikuwa iko katika mada na vitu vyenyewe hivi ndani ya miezi ya Kiislamu kuna miezi mingapi umefahamishwa, na pia kuna idi tatu. Idi tatu Sheikh ameelezea maana ya idi ni furaha. Kwa hiyo kuna idi, ukisikia idi ya Krismasi usishangae, hii inamaanisha furaha ya Krismasi. Kwa hiyo idi ya Kiislamu ni tatu, amesema Idul Fitri, Idul Adha na Idul Juma. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, ukiwa wewe ni Muislamu, tambua hizi idi zingine zote, sherehe zingine zote katika Uislamu hazipo. Tunaye Sheikh, japokuwa hajatufahamisha jina lake, na pia tutamrudishia mic ili tuweze kufahamu jina lake, na pia baada ya hapo inshallah tutafunga kipindi chetu.
Majina Saifuddin Zuberi Salim Al-Ausi, ikiwa ni kiongozi wa dini hapa Busia, Uganda.
Sheikh, samahani, tukirudi hapo kidogo kabla tujafunga kipindi, tunaona tuko Uganda na jamii nzima ya Uganda huku kidogo Kiswahili inakuwa ni shida, na watu huku twashangaa, shekhe mkubwa kama wewe unakichapa Kiswahili. Sasa tujajua asilia yako kutoka wapi, ni Uganda huku au ulivuka kidogo nje ukapata moja mbili tatu katika Kiswahili? Unaona Kiswahili chako kimenyoka sana shekhe.
Na mimi nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, babu yangu anayemzaa baba anatoka sehemu za Lamu, Kizingitini.
Mashaallah, mashaallah,
Kwa hiyo tuko na asili ya kutoka pwani, naona bwana.
mashaallah,
Kwa hiyo hata kusoma mimi nimesomea Lamu Riadha na vile vile Mombasa Kisauni, naona bwana.
mashaallah, mashaallah,
Kwa hiyo kule ni nyumbani. Wazazi wetu wamekuwa wametuzalia huku, tumekulia huku na tuko na familia kubwa, na hata kuna ndugu zetu wengine wako Abu Dhabi, Dubai. Ni familia kubwa imepanuka.
mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo tunashukuru Allah kuwa ndani ya East Africa kuna umoja wa hizi nchi na kuwa watu saa hizi wameamka kuwa wanasoma hizi lugha kuweza kusaidia jamii.
Tayib, tayib.
Na
Na pengine katika hii lugha ya Uganda tukimalizia hii lugha ya Uganda tujafahamu, je, kuna lugha ya Uganda au Uganda ni lugha moja tu Uganda, kuna lugha baadhi za zingine? Kwa sababu mtu akiingia Uganda naona unajua Kiganda, kuna lugha zingine pembeni au lugha ni hiyo moja tu Uganda?
Kuna tofauti kati ya Uganda na Kiganda na Mganda.
Tume.
Unaona, Uganda ni nchi.
Aha.
Uganda kuna takriban kabila 40 na tofauti na zaidi.
Allah. Sasa kuna umesema kuna Uganda na kuna,
Kuna Uganda na Mganda na Waganda.
mpenzi mtazamaji, hayo yatakuchanganya. Nafikiri tutaunda kipindi maalum kufahamu kabisa Uganda, Kiganda na Waganda na Maganda, yote tutafahamu.
Na
Ni mimi wako Zamyl Alfarshi, wassalamu alaikum.
au sio?